Umeelewa? Lakini sasa hivi unaona na sikukuu yenyewe ni mpaka iwe Pasaka au iwe Krismasi kwa sababu ya udini ule kwamba maskani yetu tumetoka labda Kristo, so it means ikifika Idi haununuliwi. Yaani sio mtoto mkaidi tena. Idi haununuliwi nguo, sio unanunuliwa nguo Krismasi na Pasaka tu. Sio umeelewa? Na inawezekana Pasaka msinunuliwe kwa sababu hapo kulikuwa ada ada zimelipwa nini na nini, mnanunuliwa Krismasi tu. So kama sasa hivi naweza kutupia muda wote nikapendeza rapa mpoaji. So it means nimefanikiwa.
Rapa kwamba sasa hivi ushajipata bwana.
Rapa mpoaji. Hapa naipoa kuliko rapa wote.
Ndugu wapenzi watazamaji, kama mnavyoona rapa wenu amekuwa na kitambi sasa hivi. Yeah, rapa wenu yeah.
Oh, haya ni mafanikio pia. Haya ni mafanikio.
Mafanikio kuwa na kitambi, ufanye mazoezi msanii, ujikiti kwenye gym.
Haya mafanikio. Alafu sasa ngoja nikwambie kitu. Hakuna mtoto wa kuzuruka kamba. Rapa naipoa Tanzania budi ya pamba. Yeah, ndo mimi tukiongelea.
Kufuatia nani sasa?
Ananifuatia kwa kupoa Tanzania hii. Ananifuatia sio rapa, labda Jux.
Kwa hiyo kwa mfano wewe upoaji wako tukikuzingatia juu mpaka chini, rapa wewe bei gani?
Calculate mwanangu, unajua wewe mwenyewe pia unapenda vitu vizuri na unafuatilia. So kitu kizuri hata kama uweze kukiafford utakiulizia bei. Fuatilia mwanangu.
Unacheka sasa.
Safi ni moja, kama rapa mpoaji ni moja. Au kuna hoja?
Kuna imetokea issue moja ya Kontawa alifanya ngoma na Nay, imeenda viral sana. Kuna washikaji wakaanza kudiss kwamba mle ndani kwenye ile ngoma Nay hakutakiwa kuwepo kwa sababu ngoma ilikuwa ishaisha. Nay alirudi akasema kwamba hiki ndo kitu kinasababisha mpaka tunashindwa kuwasaidia wadogo zetu, kwa sababu sometimes tukiwa bless mbeleni inakuja inaonekana kama sisi hatukufanya chochote. Hiyo kwa upande wako ukisikia kitu kama hiko kinaua kweli watu wakiwa wanasema hivyo, mabradha wasio wanawapa collab,
Alisema nani, Kontawa au alisema wengine?
mashabiki zenu wanawapa hela?
Achana nao mashabiki, kuwasikiliza sana mzee wangu, unaweza usifanye kitu ambacho unataka ukifanya. So sometimes unahitaji kustay wewe kama wewe, uwaze kwanza, uamini mawazo yako yako sahihi. That way unapokuwa unaandika mziki maskani, umshirikishe shabiki yote katika mistari yako, lakini unampelekea product ambayo anaipenda pia. So it means amini kwanza katika wewe, ila kama angekuwa ameongea Kontawa ningeshangaa. Sio umeelewa? Kwa sababu always mimi naishi katika kuamini kila effort ya mtu, hata kama ameweza kunipigisha hatua ndogo sana ambayo pengine zangu nilikuwa ni kubwa kuliko hiyo, lakini naheshimu kwa sababu pengine bila mchango wake huo kuna kitu fulani kisingeweza kufanikiwa. That why nilikuwa naongea na meneja yangu Bobu majuzi, namwambia kila step katika maisha, hata kama mtu ametusaidia kutoa tu mawazo yake, so it means kuna namna atakuwa alipwe. Kuna watu wanalipwa nchi za watu huko kwa ajili ya ushauri tu, sio umeelewa? Ya mwanangu. So siwezi kucomment chochote katika hilo kama Kontawa kuongea hicho kitu. So pia congratulations kwake. Manigi ameweza kuheshimisha game kwa mwaka jana, ametia dude lake limeweza kuondoka, kufanya vitu vikubwa. Good luck kwake, endelee kufanya vitu vikubwa zaidi.
Video.